Tumechukua matamshi ya Malala kuwa matamshi ya uchochezi, kwa sababu siasa lazima watu wana haki ya kufanya maandamano kulingana na katiba, na si Raila anayefanya maandamano, ni wananchi wa Kenya wanafanya maandamano kwa sababu gharama ya maisha imepanda zaidi, na serikali iliahidi kwamba gharama ya maisha itateremka chini. Baada ya kupandisha ushuru kutoka asilimia wa mafuta kutoka asilimia 8 mpaka 16, gharama ya maisha imezidi. Malala, usichochee watu hata waliolala wakaamka. Ukishika Raila unatumbukiza hii nchi katika ghasia na hamtaweza kuzizima. Kwa hiyo chungeni matamshi yenu, usijipige kifua wakati hujui yule wa pale nyuma amejihami namna gani. Kwa hivyo msichokoze nchi. Ni katiba inaruhusu watu wafanye maandamano ya amani ili waweze kutoa dukuduku lao mioyoni. Na hii hata ukishika Raila sio suluhu ya matatizo yako ndani ya nchi. Suluhu ya matatizo ni serikali ijimudu, iregeshe gharama ya maisha chini.
Lakini tumesikia kuna vijana wengine wanaongea mambo bila mpangilio vizuri. Tumesikia huyu ndugu anaitwa Malala eti akiongea kuhusu kwamba wanafikiria wanaweza kushika ile fourth arm of the government. Because in the constitution we have four arms of government. We have the judiciary, parliamentary, the executive, about judiciary and Raila Amolo Odinga. There is no way you can interfere with any arm of the government. The fourth arm of the government is too very, very sensitive. Huwezi hata kuimpeach, hiyo inaachwa vile imekaa. Kwa hivyo wasijisumbue na mambo ya kijinga kama hayo, na hata kufikiria kugusa hiyo fourth arm of the government, that is wasting our time and it will cost us badly. Kama ulisikia kitaturamba, ijua itakuwa mbaya zaidi. Na wale polisi nimesikia, nimeona kule Kisii, kule Nairobi, hata Kitui wakirusha tear gas bila mpango. Tumejaribu kufanya utafiti hapa Kilifi tukagundua kwamba tear gas inatengenezwa kupitia pilipili. Na pilipili toka dunia ianze ilianza kupandwa sehemu mbili hapa Kilifi, Chasimba na Mwarakaya. Kule Meru kama unaona watu wanatafuna miraa, hapa watu hutafuna pilipili. Kwa hivyo hakuna haja wapoteze pesa ya wananchi kwenda kuleta tear gas Kilifi. Wanaweza tumia kule kwengine. Sisi watu waje tutembee kwa amani, tuongee bila wasiwasi na tuweze kuthibitisha kwamba kwa Kenya kwamba ni kweli tunatatizika zaidi kwa gharama ya maisha. Hayo ndio ambayo nataka niwaelezee na muambie kwamba pilipili kwetu Kilifi haitubabaishi. Kwa hivyo wasituletee, tuko nayo ya kutosha.
Malala, nakwambia fanya heshima yako. Mkome baba kama ulivyokoma titi la mamako. Koma kama vile ambavyo titi la mamako huendi tena kulishika. Malala, mkome baba. Baba is not your age mate. Tumeelewana vizuri hapo? Wewe kama unatafuta watu wa kuwatukana na kujibishana nao, njoo kwangu mimi, kina Madzayo na wengine, lakini si baba. Baba si rika yako, fanya heshima na yeye. Na kama unaweza, maanake nakuona umeingia na mdomo mdomo mwingi sana. Kama ulikuwa ni mtu ambaye watu wanakutaka, ungekuwa umekalia kiti saizi, lakini kama hivi sasa unajiona unaweza wewe, jaribu Malala.
Nataka kusema kwamba Baba is an enigma in this country. Baba is a political caterpillar in this country. If anything happens to him, let alone you threatening to arrest him, if anything happens to Baba, we shall hold this government responsible for all eventualities as to what happens to Baba. Kwa hiyo mimi nataka kuambia ya kwamba mkome na hiyo kitu, muache, musahau kabisa mambo ya kwamba utamshika baba. Tunamshika baba kwa sababu gani? When the constitution, ile constitution, article 37 of the constitution is very clear. Inasema ya kwamba kila Mkenya ana haki ya kuandamana, kila Mkenya ana haki ya kuwa na mkutano, kila Mkenya ana haki ya kupicket na kusema yale matakwa yake yote anayotaka kuyasema. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu ya kwamba tufanyane heshima na kiongozi aliye kiongozi wa upinzani na aliye kiongozi wa nchi nzima ya Kenya isipokuwa ikiwa ni Baba Raila Amolo Odinga. Ya mwisho nataka kusema ya kwamba Sisi kesho ni leo Jumatano tutakuwa na mkutano wa amani katika ndani ya Kilifi, na tunaambia watu wote ndani ya Kilifi wakuje hapa Kilifi ili tufanye mkutano wetu wa Azimio na tuwaeleze Wakenya wote ya kwamba sisi tuko pamoja nao katika kilio chao cha njaa ama baa la njaa ndani ya hii nchi, kwa sababu nchi hii imekuwa sasa Wakenya hawawezi kuishi, na ndio sababu tumeita huu mkutano. Wakenya wote pote walipo wajue ya kwamba Kilifi ni mojawapo ya ndani ya Kenya, na sisi pia wakiumia hao, pia sisi tunaumia. Kwa hiyo tunasema tuheshimiane. Sisi mkutano wetu ni kwamba tunataka kuregesha bei ya chakula chini, unga uende chini, mafuta yaende chini, petroli iende chini, ili kila kitu ndani ya Kenya yetu iwe itakuwa gharama yake iko chini, ili Mkenya aishi kama yuko ndani ya Kenya yake. Asante sana.